Nyumba wewe unayesikiliza, kwenye chumba chako mauti ipo. Nakupa ulimwengu uzima. Leo utapokea uzima wako, uzima katika tumbo lako, uzima katika miguu yako, uzima katika macho yako, uzima, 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 pokea uzima. Anakwenda kwa Baba kutuandalia makao, atarudi kutuchukua, atarudi kutuchukua. Aliumbwa na Yesu. Haleluya! Wanadamu wanakataa, watu wenye fedha wanakataa, waliosoma wanakataa, Japani inakataa, Urusi inakataa. Na juzi naangalia BBC wanasema rais wa Russia Vladimir Putin ameweka vizuizi kwa jina la Yesu, kwamba jina la Yesu lisihubiriwe. Nendeni kamwambie Putin, mwendeni kamwambie Putin, just as small as small as a cockroach to this living Jesus. Hallelujah. Kamwambieni Putin ya kwamba anakuja mfalme wa wafalme, hawezi kumzuia Yesu. Amen, amen, amen. Ninajua hata majeshi anamtamka Putin. Who is Putin? Juu ya Yesu. Nani juu ya Yesu? Hakuna anayeweza kusema injili isihubiriwe. Yeye aliyemuumba, yeye aliyemuumba, anayeishi milele, milele iliyopita na milele ijayo. Siku moja wafalme watalala, hata yeye atalala mauti, hata yeye atabadilika kuwa udongo. Na asipomkiri Yesu, asipompokea Yesu, ataenda sema peponi ya Morogoro. Oh, haleluya! Luka sura ya 4 mstari wa 40 na 41. Wewe ukikataa, shetani anajua Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe ukikataa, majini unayoyafuga yanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Hata upinge, hata ukatae, neno la Mungu ni kweli na amini. Lile linalosema katika Biblia hutokea. Hakuna kitabu kingine chochote ambacho kinasema neno na likatokea. Hakipo, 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 hakipo. Buda inajua yeye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Korani inajua yeye ni Isa bin Mariam. Yani wametafuta wakakosa baba. Baba yake ni nani? Oh, haleluya! And then wanasema ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii mimba ni ya ajabu, lazima tumfuate huyu wa ajabu. Haleluya! Lazima tumfuate huyu wa ajabu. Haleluya! Ambaye watu hawawezi kujua baba yake, ambaye wakienda kupima DNA, oh haleluya, hapatikani mwanaume chini ya jua, hapatikani baba chini ya jua, yeye ni Mungu. Oh, haleluya. Luka 4:40-41, neno la Mungu linasema
Na jua lilipokuwa likichwa,
jua lilipokuwa linazama kama sasa,
wote waliokuwa na wagonjwa
watu wa majengo na kulengwa na muungano wakawaleta
wenye maradhi mbalimbali
wenye maradhi mbalimbali, wakaja kwa Yesu.
waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja
Yeye akaweka mikono yake juu ya wote wenye maradhi na shida, akawaponya.
akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi
Pepo wakakimbia, na leo nawaona, na leo watakimbia, na leo watatoka, wanatoka. Oh, haleluya! Pepo nao wakatoka, wakapiga kelele, wewe mwana wa Mungu, haleluya!
wakipiga kelele wakisema, wewe u mwana wa Mungu. Amen.
Ni ajabu ya kwamba kuzimu inajua Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe mwanadamu unakataa. Wewe unayetumikia kuzimu, pepo analia, Una nini nasi mwana Mungu? Haleluya! Je, umetuma kutuangamiza? Wakati wetu haujafika.
Haleluya.
Mpokee Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 ya kwamba ni pendo la namna gani alilotupa huyu Baba ya kwamba tuitwe wana wake, na ndivyo tulivyo. Hebu fikiria, Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Hebu sema mimi ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya! What a brother we have in Jesus. Yani wewe kaka yako ni Yesu, na neno la Mungu linasema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa watu waliofufuka. Oh, haleluya! We have a friend in Jesus. Wewe ni mwana wa Mungu kama Yesu alivyo mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambia, wewe ambaye bado uko nje, njoo, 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 njoo upokee ulinzi. Hebu fikiria watoto wa mfalme. Ukienda ikulu ya Magogoni hautamuona rais, utaanza kuona majeshi ya Tanzania. Ukienda nakokaa hata waliko mbuzi zake utakuta JW, utakuta MP wanalinda hata mbuzi, wanalinda hata sungura za John Pombe Magufuli. Mwana wa Mungu unalindwa, mwana wa Mungu unalindwa na majeshi ya Bwana. Nami nawaona malaika wanakulinda, malaika wanakulinda. Oh, haleluya!
Amen.
Njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna salama. Njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu huwezi kuota unaanguka kwenye shimo ukiwa unanyongwa. Kwa Yesu huwezi kuota simba inakukimbiza hata unaanguka mara tatu. Kwa